Hudhuria sherehe ya send off ya mtoto wa manager wa Diamond Platnumz, mtoto wa Mkubwa Fella, na uzuri ni kwamba tulipata nafasi ya kuzungumza na msanii Diamond Platnumz, lakini pia ni mkurugenzi wa makampuni ya Wasafi Limited, na yuko hapa yeye akizungumzia kuhusiana na msiba huu mzito ambao taifa umepata, lakini pia yeye amemfahamu vipi Rais Mwinyi, anamzungumziaje hayati Rais Mwinyi.
Kwanza ni msiba mzito. Msiba mzito kwa taifa zima. Sababu kama unavyojua alikuwa ni rais wa pili katika taifa hili. Ina maana miongoni mwa waasisi wakubwa kabisa ya taifa, na mimi mpaka leo tulipofika hapa ni wao ndio walitengeneza hii njia. Na mimi sikubahatika kusema kama nilikuwa na akili timamu sana wakati anaongoza, lakini nimesikia sifa zake nyingi kutoka kwa wazazi wangu, kwa ndugu na waliotutangulia, wamekuwa wakimsifu sana. Nafikiri ni miongoni mwa rais ambao amebahatika kuwa anasifiwa sana, sijawahi kusikia hata siku moja mtu akimsema vibaya. Yaani sizungumzi kwa sababu labda ametutangulia, lakini yani nimekuwa nikisikia tu sifa zake, sifa zake, sifa zake. Msiba mzito, na kutazama hata video clip zake ambazo kwa sisi ambao tumebahatika kumuona na kumtazama katika majukwaa mbalimbali akiwa anahutubia, labda maneno ambayo kama akiyazungumza ni maneno ya hekima kubwa, naomba atufundishe sisi vijana katika maisha, kuna leo, kuna kesho, kuna hapa, kuna hera pia. So ni msiba mzito na nitakie pole taifa zima, serikali, nitakie familia yake, mpaka kwa Mheshimiwa Rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pia Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni baba yake yule mzazi au mtoto wa marehemu. Takia pole sana kwa sababu najua anapitia kipindi kigumu kiasi gani yeye na familia, so familia nzima nitakie pole. Na tuambie tu kwamba tuko pamoja, tunashikamana katika kipindi hichi kigumu. Na tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amina. Na mchango wake kwa ukitazama tu tunaona kabisa kama watu wameuthamini kwa ukubwa sana. Ndio.
Nadhani tunaingia kwa Wasafi Media, tunaingia kwenye wiki ambayo tuta display na kuonesha yale mema, mazuri, makubwa aliyofanya kwenye nchi hii. Lakini yapi ambayo pengine ulikuwa ukiyasikia kipindi kile unasikia kwamba Mzee Mwinyi na hai vitu vingine kama hivyo?
Cha kwanza kabisa ni namna ambavyo yeye hapa watu ruksa katika vitu tofauti tofauti. Unajua mpaka rais kuamua kutoa ruksa katika vitu tofauti tofauti, na maana aliamini katika safu yake, katika kila idara, katika kila wizara, mpaka kwa sababu hii ruksa, maana kwa sikia kwa mtu wa ruksa tu basi sawa, ruksa, ruksa. Mpaka kufanya hivyo ina maana umejidhatiti kweli kweli. So naamini alipanga vizuri safu yake na hizo ruksa zake alizozitoa basi zilileta moja au miongoni mwa maendeleo ambayo tuko nayo hapa leo na kutengeneza njia hata kwa marais wengine ambao wamefuata baada yake. So siwezi kusema nitamzungumzia mengi kwa sababu si kama nilikuwa na akili timamu kipindi hicho, lakini kwa sifa zake tu kama hizo nimezisikia sana.
Nikupe pole.
Nashukuru, pole na.